Karibu katika makala zetu za kilimo kupitia Shamba Hub. Mimi ni Sauti Biego na leo kama kawaida tuko katika chuo cha kilimo na kituo cha uhaulishaji wa teknolojia bora za kilimo, na hapa tupo katika kitalu nyumba cha matango tuweze kuzungumza. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kuhusiana na vipimo vya matango, udongo uweje ili niweze kulima matango ambayo yatakuwa bora, lakini pia yatanipatia kipato cha kutosha. Na kama unavyoona haya ni matango na tuko hapa na Christina Mlemi, yeye ni miongoni mwa wasimamizi wa vitalu nyumba hivi katika chuo hiki cha kilimo na kituo cha uhaulishaji wa teknolojia bora za kilimo. Karibu sana na tujuze kuhusiana na namna ambavyo mtu anatakiwa kulima kilimo hiki cha matango, tukianza pia na aina ya mbegu bora, lakini pia udongo pamoja na vipimo, hasa ni vipimo vipi? Tukianza hapo na aina hii ya matango.
Asante. Katika kilimo chetu cha matango, kwanza kabla hujalima unatakiwa ufanye uchaguzi sahihi wa mbegu. Mbegu ambayo tunahitaji ya kupanda matango ni mbegu ipi? Mbegu sahihi ambayo mbegu ni bora. Na mbegu hii ambayo ni bora ni mbegu ambayo inakinzana na magonjwa, lakini ni mbegu ambayo ni inakinzana na hali sumbufu au hali mbaya ya hewa, lakini ni mbegu ambayo inastahimili ukame. Katika eneo letu la screen house hapa hatuwezi kuliongelea swala la ukame kwa sababu ni eneo ambalo tunalicontrol wenyewe, tunafungulia maji na tunamwagilia kwa njia ya mfumo wa matone. Ili uweze kupata matango mazuri na matango ambayo yatakuwa bora sokoni na yatakupatia mavuno ya kutosha, unatakiwa uangalie mbegu bora. Mbegu bora hii ni mbegu ambayo imetoka katika sehemu sahihi. Sehemu hiyo sahihi ni kwenye kampuni ambayo inajulikana au inafahamika. Usinunue mbegu alimradi au mbegu za kienyeji. Mbegu tunazotumia ambazo ni bora ni mbegu ambazo tunasema ni F1, mbegu ambazo ni hybrid. Hizi mbegu za hybrid tunazitumia kwa sababu zina uzao mkubwa, zina mavuno mazuri, lakini pia zinakubalika sokoni. Na kama tulivyosema, zinakinzana na hali ya hewa, zinakinzana na wadudu, lakini pia zinakinzana pamoja na hali sumbufu ya hewa. Kingine katika hizi mbegu zetu bora, tunasema sasa hivi tuna matumizi makubwa sana ya mbegu za F1 au hybrid kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi au mabadiliko ya hali ya hewa. Tunatumia sana na tunashauri sana kutumia hizi mbegu za hybrid ili kuepukana na mabadiliko haya ya hali ya hewa sumbufu, lakini na hali nzima ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lengo ni kuendana na kilimo sahihi, lakini tunasema smart agriculture.
Naam. Na katika swala la vipimo watu wamekuwa wakiulizia sana vipimo viweje hasa vya mtu ambaye anataka kulima kilimo hiki cha matango, yaani kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine, kutoka tuta kwenda tuta.
Tunasema kwa kila zao kuna vipimo tunavitumia, na ili mkulima uweze kupata lazima ulime kwa nafasi ili ujue kiwango cha mazao yako shambani na idadi ya mavuno utakayoyapata. Kwenye zao letu la tango tunatumia spacing au tunatumia nafasi kati ya mmea na mmea, tunatumia nafasi ya kuanzia 50 sentimita mpaka sentimita 60 kati ya mmea na mmea. Lakini maandalizi yetu ya vitalu au eneo la shamba ambalo tunapandia matango yetu, tunaandaa vitalu vyetu kwa ajili ya kupandia matuta. Tumetengeneza kwa mfumo wa sentimita 100 mpaka sentimita 150 kati ya tuta na tuta, lakini kati ya tuta moja na tuta jingine tumetumia mita 1 Nikimaanisha upana wa tuta tumetumia ndo sentimita 100 mpaka sentimita 150.
Naam, tukija kwenye swala zima la udongo, udongo wake unakuwaje?
Kwenye maandalizi ya shamba kwa ajili ya kulima matango, uchaguzi wa eneo au uangalifu katika udongo ni swala la muhimu sana. Kwanza udongo wetu unatakiwa uwe ni udongo ambao umetifuliwa vizuri, udongo ambao utakuwa una uwezo wa kupitisha maji, lakini unatakiwa uwe ni udongo ambao una rutuba. Lakini huenda ukalima kwenye eneo ambalo halina rutuba, basi tunashauri uchanganye shamba lako, udongo ule uchanganye na samadi ya kutosha au mboji ili kutengeneza rutuba ya shamba lako.
Naam, hivyo ni vitu vya msingi kuweza kuvifuata katika maandalizi, lakini pia uboreshaji wa kilimo hiki cha matango. Kama unavyoona hapa kuna matango yaliyokuwa bora zaidi, na hiki chote, yani uzuri huu wa matango unatokana na ufuatiliaji wa vipimo bora, lakini pia mbegu ambazo ni bora, bila kusahau ardhi. Lakini ukiangalia hapa tuko katika screen house au greenhouse ambayo kwa lugha ya Kiswahili tunasema kitalu nyumba. Ni njia nzuri pia ya kuweza kufanya kilimo hiki cha matango, japo ni ghali, lakini faida yake inakuwa ni kubwa. Tumalize hapa kuhusiana na faida ya kitalu nyumba katika zao hili la matango.
Matango unaweza ukalima nje eneo la wazi, au unaweza ukalima ndani katika eneo la kitalu nyumba. Kwa sasa tufahamu faida za kulima ndani katika eneo letu la kitalu nyumba. Kwanza kitalu nyumba chetu kama kinavyoonekana ni sehemu ambayo imefunikwa au imeziribwa vizuri. Kama mnavyoona kwa upande wa juu kuna plastiki material ambayo imefunika. Lengo lake ni kusaidia mimea yetu isiwe moja kwa moja ikalenga mwanga. Lakini cha pili, eneo letu hili limekavwa vizuri kwa neti iliyozunguka huku, ambapo faida yake inasaidia kuzuia wadudu shambulizi kuingia ndani na kuharibu mazao yetu au kusambaza na kueneza magonjwa.
Naam.
Lakini kingine, eneo letu hili limewekwa katika mazingira ya ulinzi. Screen house ni ulinzi kwa mimea, wadudu hatarishi au wasumbufu kama panya wanaokula mazao, lakini na wadudu mbalimbali wanaoeneza magonjwa tumewatenga na eneo hili. Ndio maana tunasema ni ulinzi kwa mazao yetu, yanakuwa ni mbali na uharibifu. Pia wezi sio rahisi kuingia. Lakini faida kubwa zaidi ya kulima kwenye kitalu nyumba nje na watu waliolima nje, hili ni eneo ambalo lina joto la kutosha ambalo linawezesha mmea kukua vizuri na kustawi kwa wakati. Joto hili linalopatikana humu ndani ni joto la wastani ambalo pia unaweza kulicontrol pale linapozidi kwa kucontrol kiwango cha maji katika umwagiliaji. Lakini pia joto hili linatusaidia sisi tuendelee kuvuna mara kwa mara, mmea wetu uendelee kukua mara kwa mara, huku tukiendelea kufanya huduma nyingine kama umwagiliaji, uwekaji wa mbolea, palizi, ili kusababisha matunda yetu yaendelee kuzaliwa mara kwa mara. Na hapa tunavyoona kila wiki lazima tuvune mara moja au mbili. Hiyo ndio faida ya kulima ndani ya greenhouse.
Naam. Naamini tumeweza kujua lakini pia kupata taarifa mbili tatu kuhusiana na zao hili la matango, vipimo, mbegu na vitu vingine vingi. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Shamba Hub TZ kupitia Facebook, X zamani Twitter, Instagram pamoja na TikTok. Hivyo hivyo Shamba Hub TZ kwa ajili ya kupata makala mbalimbali, lakini pia tufuate katika YouTube channel yetu Shamba Hub TZ na kisha subscribe na uangalie makala mbalimbali za kilimo, kilimo cha vitunguu, kilimo cha nyanya, carrot na vingine vingi. Mimi ni Sauti Biego, nilikuwa na Christina Mlemi katika somo hili letu la kilimo cha matango.